Ile ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria iende kuachiwa rasmi ya kwake bidada Ciara na Diamond Platnumz imeachiwa rasmi katika pale mjini YouTube, na kama unataka kwenda kupata time ya kwenda kuicheki basi ni nenda kaicheki, kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo imepokea komenti nyingi kweli kweli mpaka hivi sasa. Moja ya watu ambao wanaongea wengi walikuwa wanatamani sana kumwona Diamond Platnumz ataenda kufanya nini kwenye ngoma. Kuna huyu jamaa anaitwa Gregory Benz, huyu sio Mtanzania kabisa anaonekana bana, lakini jamaa akasema "Those who were waiting patiently for Diamond's verse, click here." Yaani walikuwa wanasubiria sana kwenye verse ya Diamond, huyu jamaa atafanya kitu gani? Na guess what, jamaa hajawa disappoint kabisa watu, kwa sababu alichokifanya hakikuwa kitu cha kawaida kabisa. What you need to know ama unachotakiwa kufahamu kwenye video ni kwamba imeshutiwa kwenye chumba kimoja tu, yaani hakuna kitu hapa hata kimoja ambacho kilikuwa kimehamishwa, ni kubadilisha tu position za wasanii na madancers bas, hakuna kitu kingine chochote. Ngoma inaanza, jamaa anamfungulia mlango bidada Ciara, lakini pembeni kuna maneno anasema hivi: "A company by more than 30 persons is dangerous and unlawful." Yani mkijikusanya watu kuanzia 30 basi ni kinyume cha sheria, lakini pia ni hatari sana. Nadhani hili swala hata kwenye swala zima la maandamano wanaongelea sana kwamba watu bana kuanzia 30 wanaamini mnaweza mkatunga kitu chochote kile na mkaja mkakifanya kitu kibaya. Kuna jamaa ambaye anamfungulia mlango huyu bidada na anaenda kuingia ndani, lakini kunayo maneno ambayo yameandikwa. Anaingia, lakini kila mtu yuko na business zake. Sasa sijajua wameamua kuitengeneza hii kama klabu ama vipi, kwa sababu mimi perception yangu ama mtazamo wangu wa kwanza ambao niko nao kichwani ni wao atakavyoingia humu ndani, kila mmoja atageuka kuweza kumwangalia, lakini seems like nadhani director alikuja kwa macho ya tofauti kabisa, akasema kuingia ndani kila mmoja na kuangalia, hiki ni kitu ambacho kimezoeleka kila siku, so lazima nije na kitu kipya na watu waweze kushangaa kwamba wow, hiki ndo kitu ambacho alikuwa nakitaka. And guess what, akakatiza sehemu ambayo watu kule wana dance, akaanza kuimba, akacheza, akajibiringita, huku Diamond bana kwa mbali kama unavyomuona kule amevaa singlet ya rangi nyekundu, jamaa amechitwa na mchola tu anamsubiria kipande chake akamnyooshe. Bidada aliendelea kucheza kama unavyojua dancers wa hapa na pale. Nguli wa mziki wa Bongo Flava akaenda kuingizana, akaanza na ile verse yake ya "Oh Lord have Mercy." Sijui kama mwenye Diamond anaijua maana yake, lakini jamaa ameitia verse na watu wengi kweli kweli wameenda kuipongeza. Anaenda kuingia na ile vazi lake bana, hili koti sijui ni kiasi gani ameweza kununua, kwa sababu hivi sasa bana Diamond hataki kuvaa kitu hata siku moja cha bei rahisi. Jamaa anaingizana na anaanza kuonekana akiwa na mabinti wawili, anaanza kuimba, anakuja kupigwa hii close up shot ambayo inamjaza kabisa kwenye kioo kumuonesha namna ambavyo amependeza na kuonesha muonekano wake na reaction zake usoni, yani facial expression yake wakati anaiimba na vile vitu vya thamani ambavyo amevivaa ndani yake. Lakini kikubwa ambacho nataka nimpongeze Diamond ni kwamba hajavaa mavazi mengi, lakini ambayo ameyavaa humu ndani yamependeza kweli kweli na amefiti kiasi kwamba watu wengi wameweza kumpongeza. Yani ukiziangalia scene nyingi kwenye hii ngoma ni Diamond amevaa ili koti la rangi ya damu ya mzee, singlet nyekundu na singlet hii ya rangi nyeupe. Hususan alichokiongeza ni kitambaa tu sana kichwani. Vitu vingi sana hajaweza kuongeza kwenye hii ngoma, sijajua kwa nini, kwa sababu what I believe ni kwamba Diamond siku zote amekuwa ni mtu ambaye inapokuja kwenye production na kwenye kushuti basi hachekagi kabisa. Nadhani kama utakumbuka ngoma na Jux, achana na hii Enjoy, ile Sugua ni ngoma ambayo alivaa mavazi mengi kuliko kawaida, macheni mengi kuliko kawaida. Hapa nadhani jinsi kila scene, kila shot jinsi inaonekana ni mara chache sana ambao unakuta amebadilisha, lakini guess what, ni sehemu chache ambazo amebadilisha, na kama ambavyo nilikuambia ni kwamba wameshuti kwenye chumba kimoja tu, hawajabadilisha hata sehemu moja. Lakini kwa nini hauchoki kuiangalia hii video? Ni kwa sababu numbers of shots ambazo zinapatikana kwenye hii ngoma inakuvutia kuweza kuangalia na action ambazo zimefanywa na madancers na watu tofauti tofauti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimependa sana Diamond Platnumz amejaribu ku choreography, yani kuonesha dancing style zake kwa namna tofauti kabisa na kuonesha kwamba yeye ni namna gani ambavyo amekuwa bora. Style yake ya kuweka midomo pembeni hajaiacha hata siku moja. Jamaa ameonyesha kitu kikubwa sana kiasi kwamba kila mmoja ameweza kumpongeza. Wapo ambao wamempongeza bidada Ciara kwa sababu ya ukubwa wake ambao yuko nao kwenye music industry mpaka hivi sasa, lakini kwa kizazi hiki ambacho Diamond anaendelea kukionyesha, watu wengi wameweza kumpa kongole kubwa sana kwake. E bana, mimi nataka nikakuambie kitu kimoja.
Kitu ambacho nimefurahishwa zaidi kwenye hii video ni kuoneshwa number of participant ama kuonesha appreciation kwa kila mtu ambaye ameshiriki mwanzo mpaka mwisho, jambo ambalo Watanzania wengi sana wameshindwa kulifanya. E bana, umu ameanza kwenye production company, director ambaye ni Samir Aba, executive producer, head of production, producer, production coordinator, first assistant na second assistant director na wengine maeditor. Lakini kingine ambacho kimenishangaza ni backup dancers. Imagine tafsiri yake, yaani hii haikuwa music video peke yake, ilikuwa ni kama movie, mpaka special thanks zimeenda kwa watu tofauti tofauti. Namuona Pasera, namuona Ima, Patrick Knight, John Barclay, Juno Bass na wengine wengi ambao wameweza kuonekana. Yani kama uliweza kuonekana kwenye hii video ama ulishiriki kwa namna yoyote ile, basi unaweza ukakuta jina lako lipo. Yani kama Locha Media tungeweza kushiriki ama Dr. Mateka angekuwepo humu ndani, basi moja kwa moja ungeliona jina lake ya kwamba Dr. Mateka ameshiriki kwenye kuandaa hii ngoma. Mimi sina maneno mengi, nenda kasikiliza iko kichupa kakitazame, alafu rudi uje useme unaipa hii ngoma asilimia ngapi.
Crazy.